الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani tena kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana tena katika siku ya kheri kama hini, katika kawanda la kheri kama hili, tukitekeleza ibada mbalimbali ikiwemo ibada kubwa ya siku ya Ijumaa ni kupulika na kusikiliza kwa makini khutba mbili. Sijakusudia katika maudhui yangu ya leo isipokuwa ni kutengeneza kwa kadiri ya uwezo. Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ikiwa jambo la kwanza na wahusieni ndugu zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea kuwa hii dunia ni nyumba ya balaa na ni nyumba ya mitihani, na kadiri ya kiyama kinavyokurubia ndo kadiri ya fitna huwa kubwa na kali zaidi katika maisha yetu. Na katika fitna kubwa zaidi ambayo kwamba mwanadamu ataipitia katika umri wake ni fitna ya Almasihi Dajjal. Huyu Masihi Dajjal, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake, ma baina khalqi adama ila qiyami saa amrun akbaru min ad-dajjal, hakuna jambo ambalo kwamba ni kubwa zaidi baina ya kuumbwa Nabii Allahi Adam mpaka kusimama kiyama kama jambo la huyu Almasihu Dajjal. Kwa hivyo leo maudhui yetu itakuwa Ashabab wa fitnatu Dajjal, vijana mabarobaro na fitna za huyu Dajjal. Kaifa nathbutu fi zamani alfitan, vipi tutathubutu, tutakita kisawasawa katika hizi zama za fitna. Manabii wote waliwatahadharisha ummati wao na huyu al-a'war al-kadhab. Al-a'war ni kipofu, al-kadhab ni jirogo. Manabii wote, ma min nabiyin illa andhara ummatahu al-a'war al-kadhab, hakuna nabii isipokuwa aliwahofisha ummati wake na huyu kipofu al-kadhab, tena jirogo. Ikiwa manabii wote waliona ukali na ukubwa wa fitna za huyu Dajjal, basi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkali zaidi katika kuhofisha watu na hizi fitna za Dajjal. Kabla hatujafananisha fitna zinazowakabili hawa vijana katika maisha yao kwa mfanano wa fitna za Dajjali, kwa sababu hawa vijana ndiyo generation wanaokabiliwa zaidi na fitna.
Ingawa wazee wapitia fitna zao, ingawa watoto wana fitna zao, lakini generation inayokabiliwa zaidi na fitna ni hii generation ya ujana na generation ya ubarobaro, kwa sababu hawa watu wana vitu viwili vya nguvu na rasilimali za kisawasawa, nazo ni alquwatu watumuh. Kijana ni mtu mwenye nguvu, kijana ni mtu mwenye tamaa ya hali ya juu ya kufikia mafanikio yake na matamanio yake. Na siku zote mwanadamu anapokuwa katika hii marhala ya nguvu na hii marhala ya tamaa, mara nyingi hupelekwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni ashahawat. Vijana wengi wapelekwa na matamanio yao, na hii ni rahisi kueleweka na kufahamika. Ama jambo la pili linawapelekesha vijana ni ashubuhat, na hii shubuhat sio yote mwenye kuifahamu, yataka ielezewe kwa urahisi na kwa umakini ili watu waifahamu hii shubuhat. Shubuhat maana yake ni mambo yanayofanana na ukweli lakini siyo sahihi. Shubuhat ni mambo yanayofanana na ukweli lakini siyo sahihi. Utapata vichwa vya watu wengi vyabeba kuwa jambo litakapofanywa na watu wengi automatic lafaa liingie katika mizani ya uhalali, lakini ni makosa. Halali itabaki kuwa halali hata kama yafanywa na mmoja, na haramu itabaki kuwa haramu walau itafanywa na watu wote. Tukiifafanua zaidi hii ashubuhat kwa kuitolea mfano, labda tuweza kusema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ni mwenye huruma, lakini tukipiga darubini tuona watu wengi wateseka katika maisha yao. Je, hii huruma ya Mola iko wapi? Vijana wengi watekwa katika hii masala ya shubuhat. Kwa hivyo, kabla ya kufananisha hizi fitna, tungependa kumweleza huyu Dajjal kisifa zake za kimaumbile na za kimwili, mpaka tukimuona tuweze kumtambua kuwa huyu ni Dajjal. Ama sifa zake za kimaumbile, Dajjal ni mwanadamu, si mnyama, si jini wala si shetani, ni mwanadamu kama mwanadamu, kwa dalili kuwa Nabii Allah Isa alayhi salam atakuja amuue kwa mkuki. Ama sifa yake ya pili ya kimwili, Dajjal ni barobaro, sio kizere. Ndio tukanasibisha hawa vijana na fitna za kidajjali, kwa sababu Dajjal atakuja katika umri wa ujana. Vizere vinchoka, havina tena harakati, lakini kijana ana nguvu, kijana ana tamaa katika kuwasilisha mambo yake. Ama sifa yake ya tatu, Dajjal ni mfupi, si mrefu. Kwa hivyo sisi watu warefu tumetoka katika fungu la kumfanana Dajjal kimaumbile, na usijione kwa wewe ni mfupi ukajisifu kwa wafanana Dajjal, la, hii mwatie yeye. Ama sifa yake nyingine, Dajjal amejaa, si chembamba, ni mtu na mwili wake. Usijitafsiri kwa wewe una mwili umemfanana Dajjal, la, hili pia mwatie yeye. Sifa yake nyingine, Dajjal ni mweupe. Yaani nikisema ni mweupe, Dajjal si Mwafrika. Sisi Waafrika tumetoka katika fungu la kumfanana Dajjal katika originality. Dajjal si Mwafrika, ni mweupe, bimaana atatoka Middle East, atatoka sehemu za Asia huko. Kwa hivyo sisi tumetoka katika kumfanana Dajjal kimaumbile. Ama tukipanda katika sifa zake za kichwa, tukielezea kichwa cha Dajjal kiko vipi. Huyu Dajjal ana nywele singa, na nywele singa ziko sampuli mbili. Kuna nywele singa zilizolala na kuna nywele singa za msokoto. Huyu Dajjal ana nywele singa, lakini singa zake ni za msokoto. Na utaona hii fitna ishawaingia vijana wingi. Vijana wingi waenda masaluni, Mwenyezi Mungu amekumba na nywele zako mzuri zimelala, waenda kutengenezwa nywele, wataka zirolu, upakwe madawa, wataka curly hairs, wataka kufanana na Dajjal. Kisha huyu Dajjal nywele zake zimekaa katika sura ya kusukwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea asema hubukan hubukan, maana yake ni mipasuko. Ndio hizi nywele za Dajjal zimesukwa. Leo maal asafi shadid, vijana waenda mbio watafuta wasusi wawasuke.
Nywele zao. Je, twajifananisha na nani? Na wewe kama kijana, kama waenda salon usukwe nywele zako, sisi vijana wenzako twakwambia jivue katika jina la ujana, jitafutie jina ujipe, kwa sababu si kijana wa kisawasawa mwenye kwenda na kusukwa nywele zake. Tukiendelea kuelezea uso wake huyu Dajjal, Dajjal ni kipofu, na sivyo anavyotafsiriwa katika vitabu na mitandao kuwa Dajjal ana jicho moja. La, Dajjal ni kipofu, ana macho mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea macho ya Dajjal asema jicho lake la yamin, jicho la kulia ni tafia, maana yake limefungika, halioni kabisa, na jicho lake la kushoto ni tafia, maana yake liko chini na pia ni dhaifu. Kwa lugha nyingine, Dajjal ana macho mawili na yote ni madhaifu, isipokuwa jicho moja ni dhaifu zaidi kuliko lengine. Uso wake huyu Dajjal kuna riwaya mbili, kuwa kumeandikwa kaf na fa na ra bila maneno kushikana. Ama riwaya ya pili yasema Dajjal ameandikwa kafara, yani hii kaf na fa na ra imeshikana, yaonekana kafara. Na mumin ndio ataweza kutambua haya maandishi katika uso wa Dajjal, ikiwa yajua kusoma, ikiwa hajui kusoma. Kwa hivyo hizi ndio sifa za kimaumbile za Dajjal, tukimwona tuweze kumtambua. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelezea katika maelezo yake kuwa huyu Dajjal yati bima yuftinu nnas, atakuja na mambo yenye kufitinisha watu. Yule mwenye imani dhaifu aweza kumwamini huyu Dajjal. Katika mambo ambayo kwamba ya kufitinisha watu, Mola Subhanahu wa Ta'ala atampatia nguvu fulani. Hatujui ni nguvu za powers, hatujui ni teknolojia, lakini huyu Dajjal hana miujiza. Miujiza ni ya mitume peke yake. Atapatiwa tu nguvu. Miongoni mwa nguvu ambazo kwamba Dajjal atapatiwa, fayamuru samaa fatumtir, aweza kuamrisha kiwingu kinyesha na kukanyesha. Fitna nyingine aweza kuamrisha ardhi imee na miti ikamea kisawasawa. Huyu Dajjal yuamiliki kila aina ya sababu za udanganyifu, na huu udanganyifu wa mchokora yule mwenye imani dhaifu akaweza kumwamini Dajjal kuwa yeye ni Mungu. Katika haya nitakayoeleza, isitafsiri kuwa kila fitna tutakazozieleza ndio fitna halisia twaziishi za Dajjal. La, ni mfanano, ni picture wa fitna ambazo kwamba Dajjal atakuja nazo. Katika njia za mifanano ya fitna za Dajjal, jambo la kwanza, tadhlilul i'lam walkadhibu ala nnas, upotoshaji wa vyombo vya habari, upotoshaji wa social media na vile vile kudanganya watu. Katika sifa za Dajjal, huyu Dajjal atakuja bilbatil, atakuja na batil, fayulbisuhu alhaq, ataivalisha kuwa hii ni haki. Dajjal atakuja na batil, lakini hii batil ataivalisha kuwa hili ni vazi la haki. Huyu Dajjal atawadanganya watu na mambo ambayo kwamba yaenda kinyume na mazoea ya kawaida. Tukitolea mifano katika asri zetu, kad tantashiru al-akhbaru al-kadhiba, leo habari za urongo zaenezwa tu. Kwa sasa masala yameendelea ya kiteknoloji, kuna masala ya AI, kuna masala ya artificial intelligence. Mimi naweza kujirekodi katika clip, natoa maneno filhali yale maneno si asili mimi mwenye kuzungumza, nadanganya watu. Leo watu kwa chuki zao za kisiasa aweza kutumia language katika kompyuta akamchagua mwanasiasa wa kike kwa kuwa ana chuki na yeye, akamvua mavazi yake, akamvalisha mavazi ya ukosefu wa adabu, akamtia katika mitandao, tena akaandika pale chini fulani afanya umalaya, wasambaza picha kama zile. Ama mwanasiasa wa kiume, kwani hamuyaoni katika mitandao? Mwanasiasa wa kiume avalishwa mavazi ya kike, kisha yaandikwa pale chini, huyu ni khanithi. Ni mifanano ya fitna za Dajjal. Leo mimi naweza kuchukua kwa nguvu.
Chini ya Apple Intelligence naweza kuchukua language fulani, nikamchukua mke wa mtu nikamweka pamoja na mume wa mtu, nikasambaza picha kama zile, talaka ikasimama. Al-akhbaru al-kadhiba, watu waeneza sana tadhlilul i'lam, ni katika upotoshaji wa vyombo vya habari. Washaiat na virals, mashallah, sisi tukiwa na account zetu twapenda tukipata clips pale chini tuandike hashtag viral, hashtag FYP, for you page. Watu wapenda sana wapate views nyingi na likes nyingi kabla ya kuhakikisha mtandao wako umekaa kisawasawa. Haya ni masuhulia na majukumu twayabeba mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wadiayatul mudhallila, hii diayatul mudhallila ni propaganda zenye kupotosha watu. Leo maal asafi shadid, mimbar zatumika vibaya, hasatan katika huu mwezi wa Rabii. Mtu apanda katika mimbar atukana watu. Si lengo la mimbar kutukana watu, ni katika aldiayatul mudhallila, propaganda za upotoshaji na masala kama hayo. Ama katika mifano mingine ya hii propaganda zenye kupotosha watu, sisi walinganizi wenye influence wa social media twapenda sana kuhamasisha vijana katika mambo mabaya, imma nusra imma shahada. Haya ni makosa automatic. Hii katika mazingira yetu ya maisha tunayoishi ndani ya Kenya, hii imma nusra imma shahada haijatokeapo. Nenda kahamasishe watu Falastini wapigane, imma nusra imma shahada. Ad-diayatul mudhallila hatta yaltabisu alhaqu bilbatili, mpaka hii haki ivalike na batil ala kathirin minan nas. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Siku zote mtu fasik atakapoajilia nyinyi na habari, fatabayanu, takeni proof kuwa hii habari ni ya ukweli kabla hamjazisambaza. Tukitolea mfano mwingine wa mfanano wa fitna za Dajjali katika maisha yetu, intisharu shubuhat. Na hizi shubuhat tumeelezea mwanzo kuwa ni mambo yenye kufanana na ukweli lakini sio sahihi. Leo watu mashallah, katika uhamasishaji, katika watu waliobobea katika technology, vile vile atumia language katika kompyuta atengeneze clip itutafsirie kuwa pepo iko hivi, ama mtu atengeneza clip yatuonesha kuwa moto uko hivi, ama mtu atengeneza clip atuonesha kuwa tutavuka katika sirati hivi. Hii ni ashubuhat, ni mfanano, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika maelezo yake akielezea pepo, ma la ainun raat, hakuna jito lishawahi kuona pepo, wala udhunun samiat, wala sikio halijasikiapo pepo. Hizi shubuhati zinapoendelea katika maisha yetu, tushakiku fil aqida, zatia shaka katika akida ya mtu. Mbona hii klipu iketi sampuli sampuli na Mtume atuambia katika hadithi yake pepo iko hivi na hivi, mbona hii moto tuona iko hivi na madrasa tumefundishwa mafundisho ama Qur'anul Karim atuambia moto uko hivi, na tushakiku al-aqida, yatia shaka katika akida. Au tuqallilu min sha'ni din, ama sengine hushusha hadhi haya masala ya kidini. Au tad'u ila al-inhiraf fil fikri, mambo kama haya yalingania sana, yapelekea sana katika kuharibika kisaikolojia. Hatta sara shabu yatalaqa afkarahu min kulli makanin duna tamyizin, mpaka akawa huyu kijana yachukua maalumati, yachukua information kila pahali bila ya talaki. Na usawa wa elimu ni uketi chini, upige goti, upate talaki kutoka kwa mwalimu. Leo vijana wengi hawasikii, kila anainukia ni shekhe, kila anainukia ataka kutoa fatwa, ataka kutoa clip amradi fulani. Ukimwambia hizi umefundishwa na nani, umezitoa wapi? Masala ya Chat GPT imekuja kutusahilishia, lakini kabla hujawasilisha hili jambo, pata talaki kutoka kwa mashehe. Allah Allah, vijana ni hatari. Ukichukua maalumati katika mitandao, fanya bahthi zaidi, upate tahkiki kutoka kwa shekhe ama kwa resource person akufafanulie lile jambo. Walidhalika kana alilmu shar'iyyu huwa alhisnu almani'u amama shubuhat.
Ukitaka kuzivunda, ukitaka kuzikatakata ngome ya kisawasawa, uepukane na hizi shubuhati, mambo yanayofanana na ukweli, jifundishe elimu ya kisheria. Ama tukiendelea, jambo la mwisho la kufananisha fitna za Dajjali na katika zama zetu, intisharu shahawat, ni kuenea hizi shahawat, matamanio. Leo alfawahish zaoneshwa, si masimuni, si majumbani. Wewe ukiscroll katika ma TikTok, ukiscroll katika IG, ukifungua clips katika YouTube, advertisement itakayokuja pale ni uchafu, ima mwanamke yuko tupu au wanaume wafanya mapenzi ya jinsia moja, ama picha za uchafu zaenezwa tu na kupenyezwa mambo kama haya. Mambo yafanyika majumbani. Wazazi jukumukeni, kuweni karibu na watoto weni, jueni wafanya nini, jueni waangalia nini, jueni wa chat na nani, jueni wa search nini, muwahifadhi hawa watoto. Zuyinatil maasi, leo maasia yamepambwa, wasuhila atariqu lusulu ilaiha, na zimesahilishwa, zimefanywa rahisi njia za kufikia haya maasia. Rahisi tu, shilingi 5, shilingi 20, shilingi 50, ushafanya maasia katika huu ulimwengu wetu. Hatta swara kathirun minashabab, mpaka wakawa hawa vijana wingi kila wanapokwenda, yusari'u alfitnata fi kulli lahdhatin, wapambana na fitna katika kila wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisisitiza jambo hili asema, huffatil jannatu bil makarihi, hii pepo imezungukwa na matukivu, wa huffatin naru bishahawat, na vile vile moto imezungukwa na matamanio. Kwa hivyo ukiyafanya yale nafsi yako yanayotukia katika taa, utaingia katika fungu la taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na siku zote ukifuata shahwa za nafsi yako utaingia katika fungu la adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama haya machache nitakuwa nimetosheka. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima jaa min adh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa al-barru at-tawwabu al-karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiingia katika mfanano wa mwisho wa fitna za Dajjal na katika maisha yetu, taadhimu dunia, ni kuitukuza hii dunia, kuona dunia ndio kila kitu. Katika fitna ambazo kwamba ni hatari zaidi katika huu ulimwengu wetu wa kisasa, vijana wingi waona kupunch na kuokoka katika maisha yako ni uwe na mtu mwenye pesa, uwe ni mtu mwenye cheo, hata uwe na ashuhra. Ashuhra maana yake ni celebrity, na hii ucelebrity ndio umewafitini vijana wingi. Utaona vijana katika mitandao wafanya mambo ambayo kwamba ni ghairu maaqul, sababu wataka views nyingi, wataka followers wingi, wataka likes nyingi, ili wafike katika kile kiwango cha waweze kulipwa, na hii kulipwa imerudi pale pale katika mali. Kwa hivyo hii si ufanisi katika huu ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mtu kama huyu, fayudhahi bidini wal akhlaq, a sacrifice, auza dini yake, auza tabia zake, min ajli mata'in zail, kwa ajili ya asset, mambo za dunia ambazo kwamba zitaisha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi yake, wallahi mal faqru akhsha alaykum, na hapa kwa Mola subhanahu wa ta'ala siwaogopeni nyinyi ufukara.
Walakin akhsha an tubsata alaykum dunya, lakini nawaogopea nyinyi mkunduliwe hii dunia. Kisha asema kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokunduliwa hii dunia kwa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi. Fatanafasuha kama tanafasuha, mukashindana katika kuikusanya, mukashindana katika kuipamba hii dunia kama walivyoipamba waliokuwa kabla yenu nyinyi. Fatuhlikakum kama ahlakatuhum, hii dunia ikaja ikawaangamiza nyinyi kama ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu nyinyi. Tuangalie watu Ad walivyoangamizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie Thamud namna walivyoangamizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumwangalie Firaun alivyoangamizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumwangalie Karun namna alivyoangamizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu baada ya kupigia mifano yote haya atuambia katika Al-Qur'anul Karim, inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Mpaka uwe na khashyatillah. Ukishakumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala utazingatia na utajitunga katika maisha yako. Ama tukitoa antidote ya kusafisha na kukuhifadhi na hizi fitna za Dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha strategies tofauti tofauti. Ama plani ya kwanza ni tahqiqul imani sadiq, ni kuhakikisha kuwa imani yako ni ya kweli. Huna imani ya kujepajepa, ukiwa na wema ni mwema na ukiwa na waovu we ni mwovu. La, mtu kama huyo hana istiqama. Kuwa shikamana na dini yako, thumma staqim, kisha lingana kisawasawa. Ukilingana kisawasawa, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakukitisha, atakufanya uthubutu katika hizi zama za fitna. Almuhafadhatu ala salah, tuhifadhini hizi swala, tudumu na swala siku zote. Mwenye kuswali ni mpenzi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'anul Karim, wa inni ma'akum la in aqamtumus salah, mimi niko benet na nyinyi, lakini sharuti mpaka mtakaposimamisha swala kisawa sawa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha dawa nyingine, na hii walillahi alhamd, Waislamu wingi waifanya hasatan katika siku ya Jumaa kama leo, al-iktharu min qiraati surati al-Kahfi, kufanya wingi kusoma suratul Kahfi. Atwambia wala siyama awailuha, haswa haswa zile aya za kwanza katika suratul Kahfi. Ama jambo la mwisho, mulazamatul ulamai wassalihin, ni kujilazimu kuketi na wanazuoni na watu wema, wa kathratu dua, na kufanya wingi kuomba dua, wal isti'adhatu billah, na kujilinda na Mola Subhanahu wa Ta'ala, min fitnati almasihi dajjal, kutokamana na fitna ya huyu almasihi dajjal al-a'waru al-kadhab. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake, dua ambayo kwamba twaisoma kila siku katika swala, vipindi vitano katika tahiyatu, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi ad-dajjal. Kuwa na yakini hii dua, uwe na ikhlasi nayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na atakuokoa na hii fitna ya Masihi ad-Dajjal. Ibadallah, fattaqullaha min sama'i lagwi wa fudul al-khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati liqudsi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi faqala fi haqqihi man lam yazal sami'an alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيا منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين من المهاجرين والأنصار وأهل بيعة الرضوان، وعلى العشرة المبشرين بالجنة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Rabbana innaka qaribun mujibu da'wat ya qadhi alhajat wa ya kafi almuhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz alislam walmuslimin wa adhill ash-shirka walmushrikin wansur juyush almuslimin wa ikhwanana fi Falastin wa aslih man fi salahihi salah alislam walmuslimin wa ahlik man fi halakihi salah alislam walmuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.